Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, hii hapa ni Ukraine, Kiev. Angalia ilivyopigwa na Vladimir Putin, kwa sababu mashambulizi bado yameendelea na Putin ameendelea kuishambulia Ukraine, ingawa Zelensky naye anajitahidi naye kushambulia upande wa Urusi, lakini madhara yatokanayo na mashambulizi ya Putin huku upande wa Ukraine ni makubwa zaidi kuliko yale ambayo yanatokea upande wa Urusi, jambo ambalo limempelekea Volodymyr Zelensky sasa hivi kuna kitu anachokihitaji, sio pesa anachohitaji, wala sio silaha tena kupewa. Anachohitaji, anahitaji kuona dunia inakuja pamoja na kutaka kubadilisha utawala wa Moscow, kutaka kubadilisha kiongozi wa Urusi. Amesema as long as Putin ndio bado yuko madarakani, bado ukorofi huo hautaisha. As long as Vladimir Putin yuko madarakani, bado wataendelea kupigwa. Ndicho alichokiongea Volodymyr Zelensky. Kwa hiyo ameita Umoja wa Mataifa, lakini ameita pia na haya mataifa makubwa ambayo yamekuwa yakimshika mkono na kumsaidia tangu mwanzo, wakamwambia endelea kupigana, sisi tuko nyuma yako, kama ni silaha tutakupa. Wamempa silaha, ndio hivyo hazijafua dafu. Wamempa pesa, ndio hivyo hazijafua dafu. Matokeo yake sasa Putin bado anaendelea kuipukuchua Kiev na kuifanya Kiev iwe hivyo ilivyo, kwa sababu hili ni shambulio lililotokea usiku wa kuamkia leo, na shambulio hili limesababisha watu 8 kuweza kuuawa na wengine watoto kadhaa wameweza kujeruhiwa. Wasemaga siku zote usipigane vita ambayo unaona hauna uwezo wa kuihandle hiyo vita, hauna uwezo wa kudili nayo, au usipigane na mtu ambaye unaona kabisa uwezo wake uko juu na wewe uwezo wako uko chini. Matokeo yake ndiyo haya sasa, ambapo Zelensky alisema mkinipa silaha, alisema hivyo, mkinipa silaha nitaweza kufanya Urusi ashindwe hivi vita. Wakampa silaha za kila aina, lakini bado hazijafua dafu. Kapewa pesa, bado hazijafua dafu. Sasa hivi amekuja tena na jambo lingine kuwa anataka utawala wa Moscow uweze kubadilishwa, kwa sababu usipobadilika huu utawala, manake bado wataendelea kushambuliwa, bado wataendelea kupigwa. Ndiyo demand ambayo Volodymyr Zelensky amekuja nayo kwa sasa kwa upande huo. Na wamesema kuwa ni Zelensky mwenyewe nikimnukuu, anasema Urusi inahitaji iwekewe pressure kubwa zaidi, ambayo pressure hii itaisababisha Urusi iache kupigana vita, kwa sababu kadri wanavyoendelea kupigana au kadri wanavyoendelea kutupiga ndivyo ambavyo tunapotea. Na kumbuka namna ambavyo Donald Trump amekuwa akiweka mambo mengi, mara atawapiga vikwazo, maana pale alipo Urusi na vikwazo, ni nafikiri ndio nchi inaongoza kwa kuwekewa vikwazo na Marekani pamoja na nchi za Ulaya, vikwazo 30,000. Na bado tena Donald Trump amefuata mataifa ambayo wanafanya biashara na Urusi na wao kwenda kuwawekea ushuru kwenye bidhaa zao, kama India. Nilikuwa nakwambia hapa kuhusiana na India kuwa na wao wamewekewa ushuru wa asilimia 25 ya bidhaa zinazouzwa nchini Marekani za India. Kisa ni kwa sababu India inashirikiana na Urusi. Kwa vile vikwazo sasa, kumbuka Putin alisema kuwa wao wamezoea kuishi chini ya vikwazo, na kauli pia ya Dmitry Medvedev ambavyo tutakumbuka Putin alisema kuwa India kwa sababu imechagua kuzika uchumi wake pamoja na Urusi, basi waacha iwe hivyo, na sisi tunawawekea ushuru wa asilimia 25. Lakini Dmitry Medvedev ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nchini Urusi, ni makamu mwenyekiti huyu ambaye pia alikuwaga ni rais wa Urusi, akaja naye akaja akamjibu Donald Trump akasema hii sasa ni kama Walking Dead. Umeona kuna ile movie watu ambao Kuangalia ile series ya Walking Dead. Kwa wakasema yeye anaipenda, lakini ndio kama hiyo sasa. Kwa wao wakasema tunakuja na mpango mwingine wa Dead Hand. Dead Hand ni nini? Nitakuja kukufafanulia huko baadaye. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo sasa yanafanya Volodymyr Zelensky aseme kuwekwe pressure zaidi. Kwa hiyo pressure ilikuwa imeshaanza kuwekwa na Donald Trump kuweka vikwazo, lakini baadhi ya makampuni ambayo yalikuwa ndani ya Urusi yakajikuta yanaomba tena kurudi Urusi. Kampuni kama Microsoft, kampuni kama Coca-Cola, kampuni kama McDonald, wao kule wakareplace na makampuni ya kwao. Kwa hiyo wakasema hivi vikwazo vinatufunza kutegemea sasa vitu vya ndani na vitu vya nyumbani. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Sasa Volodymyr Zelensky sasa katika hili akawa anadai pressure iongezwe, iwekwe pressure kubwa zaidi kwa taifa la Urusi ili taifa la Urusi liache kushambulia taifa la Ukraine. Lakini okay, iwekwe pressure, iwekwe na nini na hivi na hivi. Nikawa nawaza kitu kimoja, mbona kule Gaza mataifa mbalimbali yakiongea kuhusiana na pressure inatakiwa iwekwe kwa Israeli, ndio mataifa haya ya makubwa yamekuwa yakisapoti Israeli kwa mauaji yanayoendelea pale Gaza. Mbona huku inakuwaje? Kwa nini imekuwa hivyo? Lakini unagundua tu kuwa ulimwengu upo kwenye namna fulani ambavyo watu wanataka waishi kwa namna hiyo, na ndio maana iko hivyo. Kwa hiyo Putin ameendelea pale. Nakumbuka kama jinsi ambavyo tumekuwa tukikwambia kuwa Putin anapigana vita kwa mkakati wa muda mrefu, vita vya muda mrefu, kumdhoofisha adui asiendelee kupata nguvu, kumdhoofisha adui ili adui asiinuke tena, ambaye sasa ni Ukraine. Na ukumbuke Ukraine ni uwanja tu, umefanyika uwanja wa vita, lakini ukweli ni kuwa ni Marekani na NATO ndio wanaopigana na Urusi. Kwa hiyo huyu Zelensky ni nini tunasema huyu ni mwakilishi tu huyu ni vita vile vya wakala, yani yeye wanamtumia tu kama wakala tu kwa ajili ya kumjaribu Urusi, lakini wamejaribu, wameona maji hapo ni marefu, kwa sababu kumbuka Marekani hawaongeagi mara mbili. Urusi angekuwa dhaifu mpaka leo hii tungekuwa tunaongea yale yaliyokuwa yamewapata wakina Colonel Muammar Gaddafi, yaliyokuwa yamewapata wakina Saddam Hussein. Kama Urusi angekuwa yuko weak, Urusi asingekuwa na nguvu, hayo yangekuwa yamempata. Ndio maana unaona mpaka wakapeleka kesi ICC kuwa Vladimir Putin ameteka watoto milioni 3 kutoka Ukraine kuwapeleka Urusi. Na ukumbuke hao waliwaepusha na vita. Lakini vipi kuhusiana na Netanyahu? Yeye sio kuwaepusha na vita, yeye anawaua watoto tena kwa njaa. Imagine mtu anakuua kwa njaa kwa sababu vyakula vipo lakini vimezuiliwa na Israeli na watu wanateseka huko Gaza, lakini hamna lolote linaloendelea. Lakini Putin anachukuliwa, anapelekwa, akashtakiwa na makosa 20,000 katika mahakama ya ICC. Lakini hii ICC ilipojaribu kuongea kuhusu Netanyahu, Marekani walikuja juu sana. Lakini kumbuka anachokifanya Putin ni kitendo cha kiubinadamu kuliko anachokifanya Netanyahu. Lakini ukumbuke sasa hizi mahakama ndivyo hivyo. Kwa hiyo huu ndio ulimwengu ambao uko hivyo, ulimwengu huu wa magharibi, wao wakifanya mauaji, wakifanya vibaya, wao wakiwa wanaonea watu haina shida, lakini watu wengine tena wakiwa wanafanya hivyo, hapo unakuta kuna shida kidogo. Kwa hiyo ndio maana sasa hii kauli ya Volodymyr Zelensky, Zeleboy huyu rais wa Ukraine, kuwa kuwekwe pressure zaidi kumlazimisha Urusi aache kushambulia, ndio kipindi kile wakaendesha ile Operation Spiderweb ambayo walienda kuivamia Urusi kwa kutumia zile drones na kusababisha ndege kama 42 na kuharibu mifumo ya ulinzi ya Urusi. Kwa hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alisema Volodymyr Zelensky kuwa tulitaka tuweke pressure kwa Urusi ili aingie haraka kwenye mazungumzo. Kumbuka mazungumzo yalikuwa yameandaliwa Istanbul, Uturuki, na wanasubiri kwenda huko, Zelensky ndo anafanya hiyo operation yake ya kijinga. Kuanzia pale sasa Putin alisema sirudi nyuma. Kwa hiyo ndio mashambulizi yanayoendelea ndani ya Kiev.
Ambayo miundombinu inaharibika, lakini na vifo pia vya watu na vyenyewe pia vile vile vinatokea. Kwa hiyo ndugu zanguni, hayo ndivyo yalivyo. Asanteni sana kutufuatilia. Tunawashukuruni sana wanaukuu wa Mwafrika. Ninyi ni watu muhimu sana kwetu, kwa sababu bila ninyi tusingeenda safari hii ambayo tumeenda. Kwa tunawashukuru sana kuangalia video zetu, kulike, kushare na kusubscribe. Na kama wewe ni mgeni, basi tunakuomba uweze kusubscribe na kulike video zetu ili basi familia hii iendelee kukua zaidi. Asanteni sana, Mungu awabariki.